Lako tukufu.
Wakichangia hotuba bajeti hiyo ya nishati na madini inayoomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 641 milioni 269 laki 729 elfu kwa mwaka wa fedha 2012 2013, mbunge wa Rombo Mheshimiwa Joseph Selasini, huku akishangiliwa na wabunge wenzake, amewatuhumu baadhi ya wabunge wa bunge hilo kupokea rushwa na kuandaa mkakati wa kumchafua waziri mpya wa wizara hiyo pamoja na katibu wa wizara hiyo, na kutaka wabunge hao waliopokea rushwa waadhibiwe kwa sheria ya uhaini ili kumaliza tatizo la ufisadi nchini.
Mtu anatafuta gesi, mtu anatafuta mafuta, iweje baada ya kupatikana vitu hivi anaendelea kuingia ubia na serikali? Kwa nini asitengewe hela zake akaondoka akarudi kwa mke wake? Gesi hii ina nafasi ya kuchangia bajeti ya nchi yetu kwa asilimia zaidi ya 200.
Sisi tunajua Mathew amefuatwa na baadhi ya wabunge kwenda kumwomba rushwa. Sisi tunajua wako baadhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako baadhi ya wabunge wanafanya biashara na TANESCO, wapo humu. Leo taka kuyumbisha bunge, wanataka kuyumbisha nchi kwa sababu ya maslahi yao. Hatutaki.